Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini wakati huu tuelekee huko Teheran ambapo wabunge nchini Iran wamemtaka kiongozi mkuu Ayatollah Al-Khamenei kukubali suala la kutengeneza silaha za nyuklia kwa ajili ya mapambano dhidi ya utawala mpya wa Marekani chini ya Rais Donald Trump. Hata hivyo, miongoni mwa wabunge hao ni pamoja na Ahmad Ardestan, mjumbe wa kamati ya usalama ya kitaifa katika bunge la Iran, ambaye amesema siku ya Jumatano kwamba baadhi ya wabunge wenzake wanautaka utawala wa Iran kuunda haraka silaha za nyuklia ili kusimamisha ajenda ya Rais Donald Trump kuhusu Mashariki ya Kati. Miezi michache kabla ya Donald Trump kushinda urais wa rais wa Marekani, wataalamu kadhaa walisema kwamba Iran ilihitaji kutengeneza bomu la nyuklia, Ardestan aliambia tovuti ya habari ya Iran. Katika muktadha huu, wanachama kadhaa wa Majlis waliandikia Baraza Kuu la Usalama la Kitaifa na pia idadi ya makasisi na wanachama wa serikali walitoa wito kwa kiongozi mkuu kufuta fatwa ya kupiga marufuku uundaji wa silaha za nyuklia. Aliendelea. Alisema zaidi kwamba kwa kiasi fulani ninashiriki maoni ya watu hawa, alisema. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni makamanda wa Iran walimuomba kiongozi mkuu Ayatollah Al-Khamenei kuondoa fatwa ya awali ya kutozalisha silaha za kinyuklia ndani ya taifa hilo la Iran. Majlis ni jina la Iran kwa bunge lake, lakini pia linajulikana kama Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu au ICA. Fatwa au amri ya kidini inayorejelewa na Ardestan ni kile ambacho kilielezwa miaka ya nyuma na mamlaka ya Iran katika kile walichosema Iran haitazalisha silaha za nyuklia, lakini pia itatengeneza nyuklia kwa ajili ya manufaa ya raia, lakini si kwa sababu ya kutengeneza silaha. Urutubishaji wa Iran wa urani hadi kufikia viwango vya juu vya silaha haungeweza kuwa kwa ajili ya utengenezaji wa silaha za nyuklia, kwa sababu kiongozi mkuu Ayatollah Al-Khamenei aliamua kwamba kutengeneza mabomu ya nyuklia kungekiuka sheria za Kiislamu. Kulingana na Ardestan, wabunge wa Iran ghafla wana nia ya kufuta amri yake ya kidini dhidi ya nyuklia kwa sababu walimkumbuka aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo akisema Rais Donald Trump alionyesha heshima kwa dikteta wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, kwa maana kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini, kwa sababu Kim alikuwa na silaha za nyuklia. Ayatollah Al-Khamenei alisema siku ya Jumatano kwamba utawala wake ulionyesha ulimwengu uko hapa ulipo pale ulipoadhimisha mwaka wa 46 wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979. Huu ulikuwa ujumbe wa umoja kutoka kwa watu wa Iran. Licha ya vitisho vya mara kwa mara na vya kipuuzi dhidi yetu, watu wa Iran walioonyesha ulimwengu utambulisho wao, nguvu zao na azimio lao lisiloyumba. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei alielezea. Khamenei alidai mapinduzi hayo na sherehe iliyofanyika iliwakilisha maasi maarufu na vuguvugu kuu la kitaifa, kwamba wakati huu ni wakati wa amani na kwamba Iran itapambana kwa kadri iwezavyo kwa kutumia silaha zilizopo, akiamini kwamba wana silaha nzito zenye uwezo wa kulifikia taifa lolote ambalo litakuwa adui ama litaleta vurugu kwa Iran. Licha ya mashambulizi ya vyombo vya habari, vita vya kisaikolojia na vitisho visivyo na msingi kutoka kwa wapinzani dhidi ya maendeleo ya historia, watu wa Iran wamesimama imara katika kujitolea kwao kwa maadili ya mapinduzi, kwa dalili zao za kuunga mkono kwa nguvu tukio hilo wakati wa maandamano na shangwe za mwaka huu, alisema Ayatollah Al-Khamenei. Hata hivyo, bado hajagusia suala la utengenezaji wa silaha za nyuklia. Hata hivyo, Ayatollah Al-Khamenei bado hajatolea wazi ama ufafanuzi wa juu ya hoja zilizotolewa na makamanda wa IRGC, lakini pia na zile ambazo zimetolewa na wabunge wa Iran juu ya utengenezaji wa silaha za nyuklia kwa taifa hilo la Iran. Basi mtazamaji, tuendelee kusubiri nini litakuwa tamko la Ayatollah Al-Khamenei, kiongozi wa kidini na kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, juu ya kutengeneza silaha za kinyuklia. Licha ya kwamba inadaiwa huenda katika siku za hivi karibuni Iran ikatengeneza makombora manne ya nyuklia, na inadaiwa kwamba huenda pengine yapo makombora hayo, lakini tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitatokea. Pengine hii ni amsha amsha ya kuonyesha makombora hayo ya nyuklia ambayo inadaiwa kwamba yametengenezwa, lakini bado hakuna taarifa mahususi ama ya kiofisi ambayo imeeleza kwamba kuna makombora ya nyuklia ambayo tayari yapo nchini Iran, lakini inadaiwa Huenda kuna makombora karibia 4 ambayo yatatengenezwa katika siku za usoni ama tayari yameshatengenezwa. Usisahau kulike, usisahau kucomment ama kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.